Lakini niwapongeze kwa sababu mmeonyesha nia kwamba mko tayari kulipia gharama zinazopendekezwa, lakini tunachohitaji ni upatikanaji wa maji. Sasa hii ni kazi ya mamlaka inayohusika, mkurugenzi pamoja na wenzako, kuhakikisha kwamba ule muda wa kuzungumza kwenye makaratasi fike sehemu ishe, twende kwenye utekelezaji. Yaani wananchi hawa kwa uwakilishi wao, shida yao sio gharama, na nimefurahi kwamba kuna wengine walipendekeza bei kubwa zaidi ya ile ambayo wamependekeza. Wao wamependekeza kuchota kitu ambacho natamani kwa Songea tuachane nacho. Mkurugenzi, tutoe elimu kwa wananchi hawa ili wananchi wachote maji kutoka majumbani kwao, wasibebe tena ndoo kichwani. Nimesikia wengine wanalalamika bei huwa zinapanda. Ndugu zangu, bei hazipandi, inategemea na matumizi yako ya maji.
Naomba niwapongeze sana kwa uwakilishi ulio kamili. Nimeona kuna madiwani wote mko hapa, wenye viti wa mitaa mpo, na wananchi kutoka maeneo yote. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna mikutano mingine kama hii unakuta wanakuja wachache, wengine hawaji. Kesho bei ikipitishwa, watu wanaanza kulalamika hatujashirikishwa. Sasa kuondoa maneno kama haya, mimi niwapongeze sana Wanasongea kwa kushiriki kwenu kikamilifu, kwa sababu madiwani, wenye viti wa mitaa, nyinyi ndio mnajua uchungu wananchi wenu wanaopitia. Niwapongeze sana kwa nia njema mlionayo. Kwa kiasi kikubwa, kila aliyesimama anasema naunga mkono hoja, lakini yale ya msingi ambayo anataka yafanyike ameyasema. Kwa mfano, kuna baadhi wanasema eneo langu kuna kata kadhaa hazina maji. Watu wamesema kuna maeneo tunapata maji kwa masaa kadhaa, tunataka maji yapatikane. Kwa maana yake ni kwamba kila mtu aliyoko hapa wanachotaka maji yapatikane. Shida sio gharama, shida yale maji yapatikane.
Moja, tumefanikiwa kufanya upanuzi wa mtandao wa bomba za kusambaza maji kwa kilomita 58.33 katika maeneo ya Msamala, Mshangano, Izaboni, Mkuzo, Mji Mwema na sehemu ndogo ya Luwawasi. Pili, tumefanikiwa kufanya ununuzi wa mita za malipo ya kabla ya matumizi mita 178. Tatu, tumeweza kufanya ununuzi wa mita za malipo ya baada ya matumizi 4291. Tunakusanya wastani wa milioni 286 na kama 400,000 na kitu.
Ni vizuri mjadala huo unafanyika sasa katika njia rasmi ili kupata maoni rasmi yatakayopelekea kutoa maamuzi shirikishi kwa kila mtu.
Na huduma ya maji safi inatakiwa zaidi, lakini kumekuwa na changamoto katika eneo hili. Ni matumaini yangu kwamba kikao hiki kitaendeshwa, lakini kitasikiliza maoni ya kila upande. Kwanza wananchi wako hapa, lakini wawakilishi wao, Mheshimiwa madiwani, sisi tunachoomba tutoke kwenye hapa mahala ambapo tumekwama, tuweze kwenda mbele.